Yep, bwana, ubunifu limekuwa ni swala la kawaida kwa wasanii, yani vile ambavyo wamekuwa wakitengeneza content, yani wakitengeneza aina fulani za nyimbo, aina fulani za ngoma ambazo wamekuwa wakipata ideas tofauti tofauti pindi tu ambapo watakapojiwa na ile picha kichwani, bwana, nataka content ya aina fulani ama nataka ngoma ambayo itakuwa inaelezea kitu fulani. Ile ni idea ambayo inaweza kumuonyesha msanii huyu yuko tofauti kwa kiasi gani na msanii huyu yeye bwana yuko pia tofauti kwa kiasi gani. Na hapa ndipo ambapo wasanii wengi huwa wanatengeneza utofauti na kufanya ngoma kali na kubwa ambazo zinakuwa tofauti, yani ile dhumuni na dhamira, yani umeimba sawa, umeimba, lakini je, umeimba kitu gani? So hili swala bwana limekuwa limezua gumzo kidogo mara baada ya Harmonize kuachia kionjo cha ngoma yake hii ambayo mimi binafsi mara tu baada ya kuisikiliza nikaingiwa na majonzi, yani nikaingiwa na simanzi. Na si kwamba yeye ni msanii wa kwanza kuimba nyimbo ya simanzi ama majonzi, hapana, wako ambao tayari wameshawahi kufanya hivyo, wengi tu, wengine wakasemekana kama vile wamejitabiria kifo na nini na nini na nini, majanga, mabalaa. Lakini hii sio kwamba kila msanii anachokiimba basi kinatokea reality, ni huwa wanaimba hali halisi ya maisha jinsi yalivyo huko mtaani. Watu wamekuwa wakiyapitia haya matatizo, furaha, mapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamekuwa wakiimba vitu vingi sana wasanii ambavyo vina relate ama vinaendana na vitu ambavyo viko katika jamii zetu za kawaida. So ngoma hii mpya ya Harmonize ambayo yeye amekuwa akitarajia kuiachia hivi karibuni, na mimi nimepata nafasi ya kuweza kusikiliza hapa kidogo, lakini pia nitakuachia na wewe angalau sekunde 5 uweze kuisikiliza ngoma hii huko mbele, alafu pia utaniambia kwamba hapa jamaa alikuwa amefikiria nini ama alikutwa na hisia gani wakati huo kiasi ambacho ameandika ngoma ambayo moja kwa moja na tafsiri kwamba ni kama design ya mtu ambaye ameiona kesho yake ama vile anaiona jinsi gani atakavyokuwa anaiaga dunia. Ni moja kati ya ngoma za simanzi sana, yani kama utakuwa na hisia kali za karibu basi unaweza ukajikuta umepoa na kusema da, jamaa amefikiria nini mpaka kuweza kuimba nyimbo ya design kama hii. Si yeye wa kwanza aliwahi kuimba. Diamond Platnumz pia ngoma yake inaitwa Nikifa Kesho. Kama utakuwa unaikumbuka ile kama nikifa kesho ni nani nani na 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 kwa vitu kama hizo. So Harmonize yeye pia naye ameweza kuachia ngoma hiyo kipande kidogo ambacho kimevuja, ni kama kionjo fulani hivi. Mule ameweza kuzungumza vitu vingi sana, amewataja watu, sababu mbalimbali ambazo labda huenda ikawa kinaweza kusababisha vifo vyake, lakini pia alienda mbali zaidi kumtaja pia Diamond Platnumz, kwa maana kutaja watu ambao wako naye katika masuala mazima ya bifu na hivi na hivi na hivi na hivi. So mambo mengi mle ameweza kuzungumza mle Harmonize Konde Boy Jeshi, kiasi ambacho watu kama wameshtuka kwa namna moja ama nyingine. So ili kukisikiliza hichi kionjo, basi hakikisha tayari umekuwa umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV, yani bonyeza hiyo alama ya kengele hapo pembeni chini ambayo ina maandishi mekundu, basi utakuwa una uwezo wa kusikiliza hichi kionjo, maana nitakiachia huko mwisho. Lakini kama bado hujasubscribe itakuwa sio rahisi wewe kuweza kusikiliza kionjo hiki cha ngoma hii. Ngoma hii ya Harmonize ni moja kati ya ngoma ambazo pia zitaenda kuwaliza wengi, zitaenda kuwahuzunisha wengi. Ni moja kati ya ngoma ambazo zitaibua hisia za watu wengi sana. Mimi nimepata nafasi ya kusikiliza, lakini pia na wewe utaweza kupata nafasi ya kusikiliza endapo tu kama utakuwa umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV. So wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote kupitia Bongo Tanzania. Mwambie mwenzie kwamba channel ni moja tu, ni Bongo Trend. Tubonyeze subscribe kwa pamoja ili tuweze kutengeneza ile familia iliyokuwa kubwa, kuweza kusupport muziki mzuri, kuweza kusupport kile ambacho wasanii wetu wa ndani wamekuwa wakikifanya na kuthamini uwepo wao na vile ambavyo wamekuwa wakituburudisha na kutuelimisha kupitia sanaa yao ya muziki. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.